Sasa kuna huyu jamaa tunaendana naye kwa church. Huyu jamaa sijui tunauzana naye nini. Huyu jamaa anaitwa Professor Dr. Engineer Teacher Police Marine huyu jamaa. Sasa si Sunday mimi nikaenda kwa church venye nimezoea. Kidogo kidogo hivi nikaambiwa, "Hey Peter Pas, wewe fanya hivi, toa ushuhuda." Mimi nikaamka vizuri. Yule jamaa alikuwa kwa church. Sasa mimi nikasema, "Bwana asifiwe, Bwana asifiwe." Kidogo kidogo hivi watu wote wakajibu amen. Ha, sasa shida iliingilia hapa hivi. Wakati niliambia watu mtabarikiwa, mnunue magari, akasema magari yataibiwa. Mimi nikawaambia vijana, sasa hiyo mimi niliassume. Nikaambia vijana, vijana wenye hamjaoa, mtaoa na wake zenu. Na yule jamaa akanijibu tena zaidi ile ingine, watoroke. Sasa mimi nikajifanya hata hiyo sikusikia. Sasa nikawaambia wake zenu watapata watoto na watoto wenu. Yule jamaa zaidi ile ingine tena akanijibu tena akasema wakuwe magaidi. Sasa mimi nikawachana na yeye, mimi nikajifanya hata hiyo sikusikia, nikajifanya hata hiyo sikusikia. Nikaambia watoto wenu watajenga manyumba, akanijibu tena itabomolewa na kanjo ati nilipaja sana. Huyu jamaa tu ndio ule jamaa tu tena walikuwa wamesumbua nafasi ile Sunday ya Sunday, ile Sunday ingine ule mwezi ile. Sasa unakumbuka sasa huyo jamaa akiwa kwa church hiyo Sunday, sasa chenye alifanya pastor, yule jamaa alichelewa kuingia kwa kanisa. Sasa pastor asubuhi tukakuja akaanza kuhubiri, akatuhubiri akatuambia Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kidogo sisi tuwajibu amen, akatuambia Yesu ni mlinzi, sisi tukasema kondoo zake. Akatuambia sisi zote ni kondoo wa Yesu. Sasa pastor alianza vizuri akatuambia sisi ni kondoo wa Yesu. Akaniambia akatuambia wewe ni kondoo, wewe ni kondoo, wewe ni kondoo, mimi ni kondoo. Akaniambia hata wewe Peter Pas ni kondoo. Sasa shida iliingilia wakati yule jamaa alikuja kama amechelewa, akasikia akapata pastor akisema wewe ni kondoo. Sasa venye aliingia tu hivi pastor akasema hata wewe angalia ni kondoo ingine. Sasa wacha kashikamanwe, wakagongana, wakagongana. Sasa hata sisi ndio tulikuwa tunamtuliza tukamwambia enyewe sisi zote ni kondoo wa Yesu.